Naitwa Dr. Boaz Mkumbo na kukaribisha sana katika mwendelezo wa masomo yangu ya sayansi ya mapishi. Mimi ni mwandishi wa kitabu cha sayansi ya mapishi, suluhisho la magonjwa ya lishe. Mbali na hivyo pia ni mwandishi wa makala mbalimbali zenye kuhamasisha, zenye kuelimisha jamii katika mitandao ya kijamii. Pia mi napenda kupika pamoja na wateja wangu, pamoja na wagonjwa wangu. Kwa hiyo sione hivyo, napenda sana kupika, kwamba mimi mbali na kuelimisha pia naungana na wewe kupika kwa upamoja na kujifunza mapishi gani sahihi pale unapofikia maamuzi ya kuchagua chakula gani kinatakiwa kiingie jikoni mwako, chakula gani kinatakiwa kipikwe, kipikwe kwa namna gani, kipikwe kwa kutumia nini, na vyakula gani ambavyo vitakupongeza kwa afya njema. Kazi hiyo naifanya na takribani zaidi ya miaka 3 nikiwa naifanya kazi hiyo, na nimepokea shuhuda nyingi sana. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kusikiliza somo hili, hakikisha una subscribe katika channel yangu Dr. Boaz Mkumbo MD. Pale mkono wa kulia kuna neno subscribe, bonyeza hapo, utakuwa unapata video zangu hizi kila mara niwekapo katika mitandao ya kijamii. Na pia usisahau kunitembelea katika channel yangu ya Facebook Dr. Boaz Mkumbo MD. Zaidi ya watu 132,000 wanafuatilia makala zangu kila siku katika mtandao wa Facebook. Pia napatikana Instagram. Kama wewe sio mpenzi sana wa Facebook, unaweza kunipata Instagram kwa jina lile lile Dr. Boaz Mkumbo MD. Tunapatikana Kinondoni, Mwananyamala. Tembelea ofisini kwetu Mwananyamala, tuko karibu sana na soko kuu. Ulizia jengo linaitwa Amrefu. Ukishafika pale Amrefu, sisi tuko mkabala na madrasa, chuo cha madrasa. Utaona tu ofisi imeandikwa Healthy Eating Academy. Unaweza kuona logo hii hapo katika mavazi yangu niliyovaa, hiyo logo Healthy Eating Academy, utaiona logo kubwa kabisa imewekwa katika ofisi yetu kwa nje. Karibu sana tuje tupike pamoja, karibu sana tuje tuelimike. Utajifunza mambo mengi sana ambayo yatakusaidia kuweza kunusuru afya yako. Pia nakushauri tu kama wewe unapenda kujifunza zaidi, tuna kitabu chetu cha sayansi ya mapishi. Unaweza ukafika ofisini kwetu au unaweza kuwasiliana nasi kwa namba ambazo ziko pale. Na pia tuna Lishe Bora app. Unaweza ukachukua simu yako ya kiganjani uka download Lishe Bora app, na pia nimekuwekea link hapo chini, utakliki pale utapakua moja kwa moja Lishe Bora app. Asante sana. Baada ya kusema hayo, sasa napenda tu nikukaribishe katika somo letu. Siku ya leo tunataka tujifunze kuhusu historia ya ugonjwa wa kisukari. Historia ya ugonjwa wa kisukari. Hicho ndicho ambacho tunatarajia kujifunza kwa siku ya leo. Katika kujifunza historia ya ugonjwa wa kisukari, nitajikita katika vitabu mbalimbali ambavyo huwa tunavitumia siku zote kama vitabu rejea darasani tunapokuwa tunajifunza hasa masuala ya kidaktari, na mtu yoyote ambaye anachukua either diploma ya udaktari, anachukua degree ya udaktari, au mtu yoyote ambaye anataka kuongeza maarifa, kuna vitabu ambavyo huwa tunavitumia. Hata kama wewe hauvitumii kama rejea yako, lakini ni vitabu ambavyo vimekuwa vikitumika enzi na enzi kama rejea pale unapotaka kuongeza maarifa zaidi ya ugonjwa fulani. Lakini kwa sababu leo tunajadili kuhusu ugonjwa wa kisukari, hapo mbele yako nimekuwekea kitabu kinaitwa Joslin Diabetes Mellitus. Hiki ni kitabu edition ya 14, toleo la 14. Kitabu hiki nimekifunua hapa kwa malengo tu ya kwamba kitatusaidia sasa kutupa historia fupi ya ugonjwa wa kisukari. Lakini mimi leo nataka nijikite sana kwamba ugonjwa wa kisukari zamani, ugonjwa wa kisukari ulikuwa unashughulikiwaje, dawa ziligunduliwa mwaka gani, dawa ya kwanza kugunduliwa ilikuwa ni dawa gani, na hapo nyuma walikuwa wanafanyaje kuweza kushughulikia ugonjwa huu wa kisukari.
Tutajadili kwa kina zaidi, lakini hebu tuangalie nini zaidi kuhusu ugonjwa wa kisukari. Mimi huwa mtu akiniuliza ugonjwa wa kisukari ni nini, huwa namwambia ugonjwa wa kisukari ni uchakavu wa mwili. Ugonjwa wa kisukari ni udumavu wa seli za mwili. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari ni uchakavu, ni udumavu wa seli za mwili. Seli za mwili zinashindwa kuitikia signal au taarifa ambayo inatolewa na homoni ya insulin iliyochovywa na kongosho. Homoni hii huwa inakuja kwenye damu kuja kutoa maelekezo sukari iweze kutumika itoke kwenye damu. Sasa ule udumavu au usugu au uchakavu wa seli za mwili wa binadamu inaufanya mwili wako ushindwe kuitikia signal, yaani ile taarifa ambayo inaletwa na homoni ya insulin. Hebu chukulia mfano baba yako akiwa anatoka kazini, anakuja ana hasira tele, ana jazba. Kila siku akifika yeye ni kutukana watoto, ni kutukana watoto, ni kutukana watoto. Inafikia hatua unamzoea. Kama zamani alikuwa akifika tu mlangoni, unachukua kila kitu ambacho kiko vibaya unakiweka katika hali nzuri, lakini kadiri baba yako anavyozidi kuwa anakuja na ukali na ukali, inafikia hatua unazoea ile hali yake ya ukali. Kwa hiyo yale mazoea tunasema kwamba umetolerate ukali wa nani? Wa baba. Umetengeneza mazoea kuhusu ukali wa nani? Wa baba. Kwa hiyo baba hata akija na ukali wake hautamuona anajipya. Kwa hiyo hata seli za mwili wa binadamu huwa zinapata uchakavu, udumavu, usugu, zinashindwa kuitikia signal au taarifa inayotolewa na homoni ya insulin kutoka kwenye kongosho. Homoni hii huwa inachovywa na kongosho kwa lengo mahususi kuja kuishughulikia sukari iliyozidi ishuke kwenye damu. Kwa hiyo sasa insulin inaweza ikawepo kwenye damu, lakini seli bado zimefunga mageti, haziruhusu sukari iingie ndani ya seli. Kwa hiyo kumbe mgonjwa mwenye kisukari, hasa kisukari aina ya pili, kisukari cha ukubwani, kisukari cha mtindo wa maisha, kisukari hiki mara nyingi watu wengi wanadhani labda kongosho limekufa. Hapana, mwanzoni kongosho huwa halijafa. Kongosho ni zima, linatengeneza homoni ya insulini kabisa, na hiyo homoni inaelekezwa kwenda kushusha sukari. Lakini kwa sababu mwili wako umetengeneza usugu na uchakavu huu huwa unajengeka miaka na miaka mpaka inafikia hatua wewe unaitwa mgonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari si ugonjwa wa kuharisha, si ugonjwa kama malaria, si ugonjwa kama pneumonia, kwamba labda wakati unapata dalili ulianza siku 5 zilizopita ndo vimelea vilikuingilia mwilini mwako. Hapana. Ugonjwa wa kisukari pale unapokuwa unaanza kuona dalili kama kukaukiwa kiu, kupata kiu ya mara kwa mara, kukojoa mara kwa mara, kuna wengine wanaongezeka uzito kwa kasi, kuna wengine wanapungua uzito kwa kasi, njaa kali, kuishiwa nguvu, kichwa kuuma sana, kupungukiwa nguvu za kiume, kupungukiwa nuru ya macho, weusi kwa pani, shingoni, viotea tunaviita skin tags. Hivyo vyote vinapokuja katika mwili wako ni ishara ya kwamba mwili wako umetengeneza usugu mkubwa sana ndani yake. Sasa tuone kama ni uchakavu. Uchakavu huu zamani walikuwa wanafanyaje? Zamani ulikuwa ukiona kwamba, naposema zamani, hebu chukulia tu kwamba kwa sababu ukilifaa katika vitabu vyote wanashumu kwamba kabla ya mwaka 1920 huko nyuma ugonjwa wa kisukari ulikuwa unatibiwaje. Ukirejea huko nyuma ugonjwa wa kisukari ulikuwa unatibiwaje, utakuja uone kwamba Kulikuwa hakuna dawa yoyote ya ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo wagonjwa wa kisukari walikuwa wanatibiwa aje? Walikuwa sio kwamba hawakuwepo, walikuwepo, kiwango kilikuwa ni kidogo. Lakini hivi karibuni kumetokea na mlipuko mkubwa sana wa watu wenye kisukari. Na tafiti mbalimbali hadi sasa hivi zinatuonyesha mlipuko ulianza kukua kwa kasi kuanzia mwaka 1980, ikiwa ni miaka mitatu tu baada ya mwongozo wa lishe kutolewa ambao tuliita ni USA Dietary Guideline. Sasa mwongozo wa lishe unatuhumiwa sana kwamba ndo kisababishi kikubwa cha mlipuko wa watu wenye kisukari, watu wenye kitambi. Sasa tutaona nini kilichosababisha kuibuka kwa huu mwongozo mpaka tukafikia tukaanza tena kuutuhumu hivi sasa. Kwa hiyo kumbe ugonjwa wa kisukari ulikuwa unatibiwa kwa nini? Kwa vyakula na taratibu mbalimbali ambazo madaktari wa zamani waliamini kwamba ugonjwa wa kisukari unaweza ukatibika kwa vyakula tu. Sasa hebu tuone historical background ya ugonjwa wa kisukari. Kabla hatujafika mbali sana, nitataka tu nikuonyeshe ya kwamba dawa ya kwanza kabisa ya ugonjwa wa kisukari kugunduliwa hapa duniani ilikuwa ni insulin. Unajua hapo zamani za kale kulikuwa hakuna utenganifu wa aina mbalimbali za ugonjwa wa kisukari. Sasa hivi tunasema kwamba kuna kisukari cha utotoni, kuna kisukari cha ukubwani, kuna kisukari cha wakati wa ujauzito. Kuna description mbalimbali au kuna aina mbalimbali, categories mbalimbali za ugonjwa wa kisukari. Lakini zamani walikuwa watofautishi whether it is type 1 au type 2, wagonjwa wote walitibiwa kwa dawa ile ile ambayo ilikuwa ni homoni ya insulin. Sasa mwaka 1921 hapo ndipo tulianza kupata matumaini ya kuweza kushughulikia ugonjwa wa kisukari kwa kutumia dawa. Ina maana hiyo kabla ya mwaka 1921 haimaanishi kwamba wagonjwa wa kisukari hawakuwepo. Nitakuonyesha vitabu vilivyoandikwa kabla ya mwaka 1921 ambavyo vilikuwa vinatumika kuwasaidia wagonjwa wa kisukari, na wagonjwa wa kisukari walipata matumaini makubwa sana, na hadi madaktari ambao tuliko leo hii tunawaenzi kama the father of modern medicine walitumia mbinu hizo kuwasaidia, na ndo maana hata sisi katika sayansi ya mapishi tunatumia hizo mbinu na zimewasaidia maelfu ya watu. Sasa ukiangalia hapo katika table yangu tunaangalia the insulin timetable, the discovery of insulin changed forever the treatment of diabetes. Sasa hapa tunaona namna gani ugunduzi wa homoni hii, dawa hii ya insulin ulivyoanza. Mwaka 1921 ndipo kwa mara ya kwanza kabisa wanasayansi waligundua ya kwamba endapo wakichukua chembe-chembe kutoka kwenye kongosho ya mnyama na wakaweka kwa mbwa ambaye alikuwa amefanywa kuwa na ugonjwa wa kisukari, ilionyesha kwamba hizo chembe-chembe kutoka kwenye kongosho la mnyama imesaidia huyo mbwa kumshushia sukari yake wakati alikuwa na ugonjwa wa kisukari. Yaani mbwa alikuwa na ugonjwa wa kisukari, wakachukua chembe-chembe za kongosho wakaweka kwa mbwa kuona kama hizo chembe-chembe zinaweza zikashusha nini? Zikashusha sukari kwa mbwa yule. Walifanikiwa kwa mara ya kwanza mwaka 1921. Mwaka 1922 kwa mara ya kwanza sasa, baada ya jitihada mbalimbali za kuboresha ile pancreatic extract, mwisho wa siku wakapata insulin ikaanza kutumika rasmi kwa mara ya kwanza Toronto. Leonard Thompson ndo mtu wa kwanza aliyeweza kufanikisha hili na kwa mara ya kwanza homoni ya insulini ikaanza kutumika kama dawa. Kwa hiyo kumbe Kabla ya mwaka 1922 kulikuwa hakuna dawa yoyote, iwe ya kidonge iwe ya sindano, iliyotumika kuwatibu wagonjwa wenye kisukari. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa sindano ikaanza kutumika, na hii sindano ilikuwa inatumika kwa watu wote, wale wenye kisukari aina ya kwanza na wale wenye kisukari aina ya pili. Kipindi hicho tulikuwa hatuwezi kutenganisha, tafiti zilikuwa hazijaingia kiundani zaidi kujua kwamba what's wrong kwa mtu ambaye mwenye type 1 na kwa mtu ambaye ana type 2. Hadi hapo mbeleni ndo wakaja kugundua, oh, kuna type 1 na kuna type 2. Huyu mwenye type 1 chembe chembe za kongosho au seli za kongosho zimeharibiwa na zimepungukiwa uwezo wa kuchovya homoni ya insulini vizuri. Lakini huyu mwenye type 2 yeye usugu umejengeka ndani ya mwili, unashindwa kuitikia signal au taarifa inayotolewa na homoni ya insulini ya kushusha sukari kwenye damu. Kwa hiyo mtu ambaye ana kisukari aina ya kwanza akajulikana kwamba ana upungufu wa homoni ya insulin. Lakini mtu aliye na kisukari aina ya pili yeye hana upungufu wa homoni ya insulin. Insulin ipo ya kutosha, lakini haiwezi kufanya kazi kwa sababu seli zimetengeneza usugu, zimechakaa, haziwezi kuitikia signal ya insulin iliyopo kwenye damu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa ikawa hivyo. Lakini makampuni yakaanza kuchukua hatua ya kuboresha kile alichokigundua Leonard Thompson. Kampuni ya kwanza kabisa ya uzalishaji wa insulin ilikuwa ni Lilly Company. Kampuni ilianza kuzalisha insulin mwaka 1921. Kadri siku zilivyokuwa zinaenda, wakaanza kuboresha insulin, kuboresha insulin hadi pale tena ikaingia kampuni ya Novo Nordisk. Kampuni hii Novo Company mwaka 1951 ikaanza sasa kuboresha na yenyewe ikaanza kutengeneza insulin za aina mbalimbali. Insulin ambazo zina uwezo wa kufanya kazi ndani ya muda mfupi tu baada ya kuingia kwenye damu, na insulin ambayo imetengenezwa kiwandani ambayo inaweza kufanya kazi kwa muda fulani, na insulin ambazo zinaweza kufanya kazi kwa muda mrefu kabisa ila zinachelewa kuact. Kwa hiyo ndo kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 1951 kampuni ya Novo Nordisk ikatengeneza dawa ya insulin, sindano ya insulin ambazo zinaitwa Lente Insulin. Lakini leo hii ugunduzi huu uliendelea, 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 hasitasema sana, mpaka leo hii tuna dawa ambazo zinatengenezwa in combination, kwamba sasa hivi hauna haja ya kununua labda soluble insulin na Lente insulin, yani dawa ambayo inachelewa, inawahi kufanya kazi haraka na dawa ambayo inachelewa kufanya kazi haraka. Sasa hivi unapata dawa ambayo ina muunganiko wa hizo zote kwa wakati mmoja, inaitwa kwa mfano mixed. Kwa hiyo ni maendeleo katika ugunduzi wa dawa. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi, dawa hii iligunduliwa mwaka gani. Sasa hebu tuone historia ya lishe kabla ya historia ya lishe. Sasa tuone lishe, watu walikuwa wanakulaje mpaka ikatokea kwenye ugunduzi wa homoni ya insulin. Sasa hebu tuone kwenye screen yangu hapa kuna kitu hapa tunaita the brief history of diabetes and nutrition. Hapa tunaangalia historia fupi ya nutrition and diabetes. Unaambiwa hapa Joslin ambaye tunamuenzi leo hii kama the father of diabetes, the father of diabetes. Katika kitabu chake hiki hiki anasema, for more than 50 years ago Elliot Joslin stated that the diet in health is made up chiefly of carbohydrate. The diet in diabetes before the discovery of insulin was made up chiefly of fat. Kwamba lishe ya mgonjwa mwenye kisukari kabla ya ugunduzi wa sindano ya insulin, lishe hii ilikuwa inatengenezwa na vyakula ambavyo vilikuwa ni mafuta asilia.
Ilikuwa sio wanga, ilikuwa ni mafuta asilia. The insulin has changed all this. Lakini baada tu ya sindano ya insulin kugunduliwa, ikabadilisha kabisa mfumo huu ya kwamba lishe ya mgonjwa mwenye kisukari, nguvu ya mgonjwa mwenye kisukari ilikuwa haitokani na kiwango kingi cha wanga na sukari, ilikuwa inatokana na vyakula vya mafuta. Hivi ndivyo vyakula ambavyo vilikuwa vinamfueli mgonjwa mwenye kisukari. Tutaona ni kwa nini wanasayansi wa zamani walikuwa wanaamini ya kwamba endapo ukimpa mgonjwa mwenye kisukari vyakula vya sukari ni kuendelea kudumaza mwili wake na kuendelea kumuumiza. Sasa tunaona hapa kwa nini chakula chao asilimia kubwa ilikuwa ni vyakula vya mafuta. Lakini mara tu baada ya ugunduzi wa homoni ya insulin, kama tulivyoona, ikaanza kuyabadilisha haya. Hapa anasema kwamba the task of the modern diabetic is not so much to learn how to live comfortably upon less carbohydrate and more fat, but rather to balance the carbohydrate in his diet with insulin so that we can utilize it and thus keep his urine sugar free. Kwa hiyo sasa kwa sababu watu wa kale walikuwa wanapunguza vyakula vya wanga na wakawa wanaishi tu vizuri, yeye akasema hapana, the matter here ni kufanya nini? Ni kubalansi kiwango cha carbohydrate. Lakini utakibalansi vipi? Tutakibalance kiwango cha carbohydrate, alafu tutakupa sindano itakayokusaidia kuutilize that sugar, alafu ili tutakapopima mkojo kwenye mkojo wako hatukuti sukari, tukipima sukari yako kwenye damu hatukuti sukari. Hapa ndipo changamoto zilipoanza. Hapa ndipo matumaini mapya yalipoanza. Tukaambiwa kumbe baada tu ya ugunduzi wa homoni ya insulini, adui tuliyekuwa tunamuogopa tukaambiwa si adui tena, huyu si adui, ila adui ni nani? Tutamuona huko mbeleni. Hapa chini tuna grafu yetu ambayo inaonyesha mchanganuo wa vyakula mbalimbali jinsi watu wa kale walivyokula. Mchanganuo wa vyakula mbalimbali jinsi watu wa kale walivyofanya nini? Walivyokula. Hapa hivi. Hapa hii ni table yangu inasema the historical perspective. Angalia hii table hapa. Hii hapa inasema the historical perspective of diabetes recommendation for people with diabetes. Hii ni historical perspective recommendation, kwamba hii ni historia namna gani madaktari walikuwa wana recommend, wanashauri kuanzia miaka ya nyuma hadi leo hii ninavyoongea hivi Dr. Boaz. Tunaona hapa hapa ametupa calories, the caloric percentage of each micronutrient. Ametupa percentage ya carbohydrates, protein na fat. Hapa tunaangalia makundi makubwa micronutrients, the big food group ambazo ni carbohydrate, protein and fat. Ukiangalia hapa ameandika mwaka before 1921, kabla ya mwaka 1921. Kwenye carbohydrate ameweka dash, kwenye fat ameweka dash. Kwa nini? Zamani ulikuwa ukiugua ugonjwa wa kisukari walikuwa wanachukuliwa ni ugonjwa wa ulafi. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanakunyima aina zote za vyakula. Wanakunyima carbohydrates, wanakunyima mafuta, unaingia kwenye starvation kwa sababu wanakuwa wamekunyima source zote za nishati ya mwili. Unaponyimwa carbohydrates, which is the first metabolite katika mwili, ili mwili uweze kupata nishati na nguvu na joto, the other alternative iliyobaki ni kutumia fat as the source of energy.
Lakini sasa kama nimekunyima carbohydrates na nimekunyima fat, the only alternative ya mwili ni kuanza kutumia protein. Na protini inapoisha na yenyewe ni kama nimekunyima, utaanza kutumia au kuunguza protini under your skin. Na wakati huo sasa tutasema kwamba umeingia kwenye starvation mode. Kwa hiyo ndio maana hapa zamani hapo enzi na enzi walikuwa wananyimwa carbohydrate, wananyimwa fat, wananyimwa protein. Kwa hiyo matokeo yake mgonjwa anaingia kwenye starvation mode. Ndivyo walivyokuwa wana manage zamani. Lakini mwaka 1921, mwaka 1921 the carbohydrate percentage walibadilisha mwongozo, recommendation. Wakawa wanasema jamani, kumnyima kabisa mgonjwa mwenye kisukari chakula, asile wanga, asile fat, asile protein, eti kwa sababu ya no my friend, msifanye hivyo. Turecommend hivi: 20% carbohydrate, 10% protein, 70% fat. Maana yake ni kwamba vyakula vya mafuta zamani vilikuwa sio adui. Vilikuwa si adui. Si adui kabisa. Unaona 70%. Alafu carbohydrate ngapi? 20%. Nakumbuka mwaka 1922 tuliona kwamba ndipo ugunduzi wa homoni ya insulin, dawa ya insulin ilipotokea. Ndio maana hata Jocelyn Osler alisema kwamba hapo enzi na enzi carbohydrate ndo tulikuwa tunaizuia kwa wagonjwa wenye kisukari, lakini baada tu ya ugunduzi wa homoni ya insulin, carbohydrate ikaonekana haina shida, ikaanza kuongezwa. Kwa nini sasa tujiulize? Sasa kutoka mwaka 1921, mwaka 1922 ndo tuligundua sindano ya insulin. Tukapanda kiwango cha carbohydrate kutoka 20% tukaenda 40%. This one. Oh, yani tumezidisha kiwango cha carbohydrate zaidi ya mara mbili ndani ya miongo miwili mitatu, yani ndani ya miaka 30 tu hapo karibuni, kuanzia mwaka 1921 mpaka mwaka 1950 tukaongeza carbohydrate mpaka 40%. Lakini mbali na kuongeza carbohydrate mpaka 40%, lakini total fat percentage ilikuwa ni bado iko pale pale 70, sawa na mwaka 1921. Nadhani tuko pamoja katika hilo. Sasa swali la kujiuliza, the good news ni kwamba protini waliongeza, hii waliongeza. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini mwaka 1921 protein, carbohydrate ilikuwa ni 20%, kwa nini imeongezeka mpaka imefika 40%? Kwa nini? Alafu fat 70%, 70%. You can explain this. You can explain this transformation from 20% carbohydrate calories to 40% katika miongo mingapi? Mitatu. Kwa nini kimetokea hiki? Hapa ni kwanza, baada ya ugunduzi wa homoni ya insulin. Baada ya ugunduzi wa homoni ya insulin mwaka 1922, homoni ya insulin kumbuka, inashusha sukari. Kwa hiyo watu wengi wakawa reported sukari inakuwa inashuka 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 because of medication, kwa sababu ya insulin injection. That's why they increased the carbohydrate percentage. Hata Jocelyn katika kitabu hiki ame acknowledge hilo. Amesema kwamba baada ya ugunduzi wa homoni ya insulin, carbohydrate restriction ikawa sio shida. Kwa hiyo wakaongeza percentage ya carbohydrate ili mtu asiwe na sukari isiwe inashuka because of that medication. Kwa hiyo kwa maana hiyo, if there was no medication, if there was no insulin, tungekuwa bado tuna restrict carbohydrate. Kama kungekuwa hamna dawa, bado tungekuwa bado tuna restrict nini? Carbohydrates.
That's why tulitoka kwenye 20% tukaenda kwenye 40%. Kitu kingine ambacho unaweza ukakieleza, around mwaka 1958 tafiti mbalimbali zilianza kuibuka. Hasa alitokea na mwanasayansi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ancel Benjamin Keys, ambaye alikuwa anahusianisha kwamba vyakula vya mafuta vinaleta magonjwa ya moyo. Kwa hiyo huyu sasa ndo alikuja kuingilia hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuanzia mwaka 1950 carbohydrate percent ilikuwa ni 40 ikapanda 45, lakini fat ilishuka ghafla hadi nusu. Huh. Why the recommendation of fat ilitoka 70% hadi 35? Hili ni jambo la kujiuliza. Kwa nini? Kwamba zamani mwaka 1950, kuanzia mwaka 1921 mpaka mwaka 1950, the recommendation of fat calories katika mlo wa mgonjwa mwenye kisukari ilikuwa ni 70%, 70%. Kwa hiyo kumbe vyakula vya mafuta ndo vilikuwa the main supplier au the main source of energy and the nutrients katika mwili wa binadamu wa mgonjwa mwenye kisukari. Lakini ilipofika mwaka 1971 kiwango cha wanga kiliongezeka kwa kasi sana mpaka kikafika 45%. Halafu kiwango cha mafuta kikashuka zaidi nusu. What happened in between? Tunataka sasa hapa tuangalie. Nitakuja nikuambie sababu nini. Nilikuambia mwaka 1958 alitokea na mwanasayansi ambaye anaitwa Ancel Benjamin Keys, ambaye aliibuka akiwa anahusianisha vyakula vya mafuta na magonjwa ya moyo. Lakini mbali na hivyo alikuwepo pia mwanasayansi mwingine ambaye anaitwa John Yudkin, ambaye yeye alisimamia ukweli ule ule ya kwamba vyakula vya wanga na sukari ndio vinaleta magonjwa ya moyo. Tizama kitabu hicho kimeandikwa na John Yudkin. John Yudkin. Huyu huwa namuita mimi ni mwasisi wangu. Huyu namuenzi kama nabii kwa sababu around mwaka 1970 wakati mwongozo wa lishe unatengenezwa, John Yudkin alitamka kwa maneno yake akasema kwamba endapo mkitupilia mbali tafiti yangu ambayo nimehusianisha sukari namna gani inaleta magonjwa ya moyo, sukari namna gani inaleta kisukari na kuua watu, mkaamua kutupilia mbali hili na mkapokea tafiti ya kwamba mafuta ndo shida, miaka 50 mbele mtakuja mjutie. Leo hii tunaishi katika unabii wa John Yudkin, namna gani magonjwa haya ya lishe yanatupukutua kwa sababu sukari ilichukuliwa kama rafiki mwaka 1977 pale mwongozo wa lishe wa kwanza kabisa ulivyotengenezwa. Huyu ni John Yudkin, aliandika kitabu hiki mwaka 1972. Nakumbuka Ancel Benjamin Keys alianza kufanya tafiti mwaka 1958 na alizunguka sana katika nchi mbalimbali na akaja akahitimisha akatoa tafiti yake ambayo inaitwa Seven Country Study, akihusianisha kwamba nchi ambazo zilikuwa zinakula sana vyakula vya mafuta vilikuwa vinaangamia sana na magonjwa ya moyo. Ingawaje tafiti yake imekuwa ikipingwa vikali sana na ikitia ukakasi mwingi sana njia aliyotumia katika kufanya tafiti hiyo, na watu wengi wamekuwa wakimkosoa, lakini ni ndio tafiti ambayo tunaitumia leo hii tukiendelea kuambia watu kwamba vyakula vya mafuta vinaleta magonjwa ya moyo. Lakini John Yudkin na yeye alisimamia na akatuandikia kitabu hiki. Ni kitabu cha malalamiko yake. Kitabu hiki kilikuwa kinaitwa Pure White and Dread, The New Fact About the Sugar You Eat are the Cause of Heart Disease, Diabetes and Other Killers. Kwa hiyo kumbe sio tu kwamba sukari inasababisha magonjwa ya moyo, inasababisha kisukari. There are other killers ambao wanasababishwa na nani? Na sukari. Hicho ndicho kitabu ambacho kiliandikwa na John Yudkin.
Kutokana na wanasayansi wengi kuwa wanamkosoa sana Ancel Benjamin Keys, mtafiti maarufu kabisa aliye viondoa vyakula vya mafuta katika ulimwengu huu tunaoishi, baada ya kuvihusianisha kwamba vyakula vya mafuta hasa mafuta yanayoganda yatokanayo na wanyama kwamba yanaenda kuziba mishipa ya damu kama bomba linavyoziba uchafu, ambavyo si kweli, sayansi sio nyepesi kiasi hicho. Kwa hiyo ukisoma vitabu vyote utakuja uone kwamba Ancel Benjamin Keys ndo aliyevuruga kila kitu. Kwa hiyo baada ya wanasayansi wengi kuwa wanamtuhumu ya kwamba yeye ndo aliyesababisha tuache kula vyakula asili. Mfano kama ni maziwa, uache kunywa maziwa full fat, unywe skimmed milk. Kama ni kuku, uondoe ngozi, ule kuku ambaye hana ngozi. Kama ni mayai, utupe kile kiini ambacho kimebeba viinilishe vyote, utupe ule lile ganda la juu, yani egg white. Kwa maana hiyo ni kwamba kila kitu kikachakachuliwa. Kama ni nyama upate mashine ikamue mafuta, yale mafuta yatoke, ibaki nyama ile ambayo inaitwa lean meat. Ndiye nani aliyefanya hivi? Watu wengi wakawa wanamtuhumu kwamba Ancel Benjamin Keys ndio sosi kubwa, na wengine wanasema kwamba endapo ukifuata elimu ya Ancel Benjamin Keys, unapoacha kula vyakula vya mafuta, kimbilio kubwa ili uweze kushiba vitakuwa ni vyakula vya sukari na wanga. Kwa hiyo na vyakula vya wanga na sukari sasa hivi vinahusishwa na mlipuko wa kitambi na mlipuko wa kisukari na magonjwa mengine yanayolitesa mataifa mengi yaliyoendelea na yanayoendelea. Kwa hiyo sasa watu mbalimbali wamekuwa wakiibuka wakijaribu kumtetea kwamba Ancel Benjamin Keys hakuwa na shida, kwa sababu yeye alitoa tafiti tu, lakini tafiti hiyo ikaja ikatumika. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtu tu alitoa tafiti ya kuhusianisha, hakusema ya kwamba tule nyama ambayo haina mafuta, hakusema tule maziwa ambayo hayana mafuta, hakusema tutupe kiini, hakusema tule popcorn, ice cream, hakusema hivyo vitu. Yeye alichosema tu ni kwamba Ancel Benjamin Keys alihusianisha na akatoa tafiti yake. Basi ukisoma hii white paper ambayo nimeidispose hapo, imeandikwa Ancel Keys and the Seven Countries Study, an evidence-based response to revisionist histories. This was a white paper ambayo ilitolewa and the Truth, ilitolewa na by the Truth Health Initiative, ambao unaweza ukaingia katika mitandao kaisoma. Mimi nilisoma Agosti 1, 2017, ilitolewa na Pet KD. Huyu ndo alikuwa ni mwasisi mkubwa. Anajaribu kuonesha ya kwamba kumbe hata Ancel Benjamin Keys aliyesema kwamba vyakula vya mafuta vinaleta magonjwa ya moyo, hakuona tu kwamba vyakula vya mafuta vinaleta magonjwa ya moyo pekee, pia aliona vyakula vya sukari na wanga vina uhusiano na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo nani ambaye alibadilisha mfumo mzima wa lishe tukaenda kwenye ulaji wa vyakula vya wanga na sukari kupindukia na tukaogopa vyakula vya mafuta? Katika white paper hii imechimbua kwa kina zaidi hizo tuhuma ambazo zinaelekezwa kwa Ancel Benjamin Keys ya kwamba yeye hakusema hivyo, ni mabadiliko. Sasa tuone, je, haya mabadiliko yalitoka wapi? Lakini inaonyesha kwamba mwongozo wa lishe uliotoka mwaka 1977 ulichukua sana elimu ya Ancel Benjamin Keys. Baada ya kuona hivyo sasa, tunarudi hapa. Kwa hiyo kumbe kuanzia mwaka 1950 msuguano ndipo ulipoanza. Nani adui? Ni mafuta au ni sukari? John Yudkin anasema jamani, sio nini? Sio mafuta. Adui mafuta tumekuwa tukiyatumia tangu enzi na enzi na tulikuwa hatuoni shida yoyote, lakini kulingana na tafiti yangu, John Yudkin, Professor Queen Elizabeth, Department of Nutrition, akasema mimi tafiti yangu zinaonyesha kwamba sukari ndiye adui mkubwa anayeleta kitambi, Magonjwa ya moyo, kisukari. Lakini Hans Benjamin Key alikuwa tofauti kabisa na John Yudkin, profesa. Hans Benjamin Key yeye akasema hapana, wala sio sukari wala wanga, adui mkubwa ni vyakula vya mafuta. Kwa ndio maana mwaka 1950 kuja mwaka 1971 vyakula, percentage ya fat kwenye vyakula ilishuka mpaka asilimia 35. Lakini hebu angalia baada ya mwongozo wa lishe kutengenezwa mwaka 1977, hebu angalia kiwango cha wanga mwaka 1986 kilikuwa unaambiwa ule, kwa sababu mwongozo wa lishe ulipotoka mwaka 1977 ulituambia tule wanga asilimia 55 mpaka asilimia 60, halafu tupunguze vyakula vya mafuta chini ya asilimia 30. Na mpaka sasa hivi leo hii tunakula kwa kufuata mwongozo wa lishe unaotolewa kila baada ya miaka 5 na Amerika. Kwa hiyo hii ndio historia fupi, unaweza ukaona mabadiliko. Kwa hiyo hatukuwa tunakula wanga asilimia 55 mpaka asilimia 60 tangu enzi na enzi. Mlipuko huu ulikuja tu baada ya watu kuwa wanavutana, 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 na ndio maana watu wengi sana wanatuhumu sana huo mvutano. Kitabu cha John Yudkin kilipigwa vita sana kisionekane, lakini kile sasa hivi ni lulu. Kila mtu anakitafuta kitabu hiki akisome kiundani zaidi, aone uhusiano wa vyakula vya wanga na sukari, namna gani vinavyoleta magonjwa ya lishe kama kisukari, shinikizo la damu, magonjwa ya moyo, upungufu wa nguvu za kiume, ugumba. Haya yote nimekuwa nikiyazungumzia katika kitabu changu cha sayansi ya mapishi. Tuone, hiki ni kitabu kimeandikwa, kinaitwa The Diabetic Cookery Recipes and Menus. Kiliandikwa na Rebecca. Kiliandikwa kitabu hiki mwaka 1917. Kiliandikwa mwaka 1917. Kiliandikwa Mei 1, 1917. Kitabu hiki kitabu kizuri sana. Tunataka tuone namna gani huyu mtu anene. Sasa hiki ni kitabu kiliandikwa mwaka 1917. Turudi hapa hapa. Mwaka 1917, maana yake kabla hata ya ugunduzi wa homoni ya insulini. This means that this is the management of diabetes before the insulin era. Yaani jinsi walivyokuwa wanashauriwa wagonjwa wenye kisukari kabla ya ugunduzi wa sindano ya insulin. Jinsi walivyokuwa wanashauriwa kabla ya ugunduzi wa sindano ya nini ya insulin. Vyakula, the diabetic cookery, food strictly forbidden, vyakula ambavyo unazuiliwa kutumia kabisa. Vyakula kama hivi hapa, ikiwemo nini hapa? Sukari aina yoyote, sugar you are not allowed. Starch food, vyakula vyenye starches, vyakula kama unga mbalimbali, unga wa nafaka hizi mbalimbali, labda unga wa mahindi, unga wa ngano, unga nini, vyote hivyo havizuia. Biskuti, rice, oatmeal ameandika by permission only, it depends with your degree of intolerance. Asali amevizuia, bia amezuia, chocolate amezuia, low fat milk kazuia, large onion kazuia, beetroot kazuia. Vyote hivi vimezuiliwa, ambavyo hivi ndivyo vinavyoruhusiwa sasa hivi katika enzi hizi. Yaani mgonjwa mwenye kisukari ninavyoongea leo hii, hivi ndivyo anavyoruhusiwa kula. Wakati mwaka 1917 vyakula hivi ambavyo mgonjwa leo hii mwenye kisukari anakula vilikuwa vimeandikwa kwa capital letters, kwamba vilikuwa vimeandikwa hapo juu food strictly forbidden.
Sasa tuone vyakula gani ambavyo viliruhusiwa. Vyakula ambavyo viliruhusiwa. Hapa pameandikwa vyakula gani ambavyo viliruhusiwa kwa mgonjwa mwenye kisukari. Vyakula gani ambavyo viliruhusiwa kwa mgonjwa mwenye kisukari. Hapa anasema the table 1, food under this table may be used freely under direction. May be used what? Freely under direction. Mfano beef, lamb, yani nyama aina mbalimbali, viungo vya ndani kama maini, figo, ubongo, ulimi, viungo vya nje kama makongoro, unapiga zako masikio, hivi vyote vilikuwa vinatumika. Kuku, wanyama pori wote ilikuwa ni aina mbalimbali za nyama zilizokuwa zinaruhusiwa kwa wagonjwa wenye nini? Wenye kisukari. Hicho ni kitabu ambacho kiliandikwa mwaka 1900 na ngapi? Na 17. Tuone kitabu cha pili. Kitabu cha pili kinaitwa The Principles and the Practice of Medicine, Designed for the Use of Medical Practitioners and Students of Medicine. Hiki ni kitabu ambacho kiliandikwa na mwasisi wa tiba ya kizungu au tiba ya kisasa, the modern medicine, the father of modern medicine, William Osler. Alikuwa ni hiki kitabu ambacho aliandika kwa madhumuni kitumike na madaktari pamoja na wanafunzi. Kitabu hiki kilikuwa kinaitwa The Principles and the Practice of Medicine. Kitabu hiki alikiandika mwaka 1921 kabla homoni ya insulini haijagunduliwa. Kabla ya homoni ya insulini haijagundulika. Katika kitabu hicho tunaona sasa William Osler alitafsiri vipi ugonjwa wa kisukari. Dr. Boaz nimekuwa nikitafsiri ya kwamba ugonjwa wa kisukari ni ile hali ya uchakavu wa seli au seli za mwili au udumavu wa seli za mwili zinashindwa kuitikia taarifa inayotolewa na homoni ya insulin au signal inayotolewa na homoni ya insulin, na matokeo yake ni kwamba sukari inapanda kwenye damu. Na huo usugu unaojengeka miaka na miaka kitaalam tunauita insulin resistance. Kwa hiyo insulin resistance ni usugu au chakavu au udumavu wa seli za mwili kugomea kupokea signal au taarifa kutoka kwa insulin kwamba seli zinatakiwa zitumie ile sukari iliyopo kwenye damu. Kwa hiyo maana yake mgonjwa mwenye kisukari anakuwa na hali ya kutostahimili kutumia vyakula vya wanga na sukari vizuri, na endapo ukiendelea kumpa kitu ambacho amekigomea ni kuendelea kumdumaza na kumuumiza mgonjwa mwenye kisukari. Hebu tuone William Osler, the father of modern medicine, alisemaje? Ukisoma definition yake anasema diabetes mellitus is a disease of metabolism in general with a special disturbance of carbohydrate metabolism. Disturbance of carbohydrate metabolism. Disturbance of carbohydrate metabolism. Narudia ili uelewe. In which the normal utilization of carbohydrate is impaired. In the disease of carbohydrate metabolism, anaendelea kufafanua, the utilization of carbohydrate is impaired with an increase in sugar content of the blood and consequently glycosuria. Kwamba ugonjwa wa kisukari ni ile hali mwili wa binadamu unashindwa kutumia vyakula vya wanga ipasavyo kama ilivyo kawaida, na matokeo yake inasababisha sukari kupanda kwenye damu. Sasa tuone vyakula gani ambavyo William Osler aliviruhusu katika draft yake. Diet yake ilikuwaje?
The strict diet akaweka pale, hebu soma hapa vizuri. Ameandika hivi, strict diet. Strict nini? Diet. Food without sugar. Strict diet. Yeye diet yake ile strict diet, the food without sugar. Na ameandika kabisa hapa. Anasema the quantity of food required by a severe diabetic patient weighing 60 kg. Na alivyo mjanja William Osler alikoti hii treatment kutoka kwenye management ya Joslin. Kwa hiyo ina maana kwamba hapo kabla ya mwaka 1922, kabla ya ugunduzi wa homoni ya insulin, the management of diabetes was the same katika vitabu vyote kabisa. Nini kilichokuja kubadilisha sasa? Binadamu akaanza kuambiwa sukari haisababishi kisukari, vyakula vya wanga havisababishi kisukari, lakini ukila sukari inapanda, alafu kila dozi inaongezeka, afya yako inaendelea kudumaa. Kwa hiyo tunaona hapa strict diet, food without sugar, meat, poultry, maana yake nyama inaweza kuwa ya ng'ombe, inaweza kuwa ya mbuzi, ya kondoo, poultry hizi kama kuku, bata, kware, game, wanyamapori, kama swara, twiga, sijui nini huko, fish, samaki, sangara, sato, pweza, na samaki wengine mbalimbali wa baharini, wapi, clear soup, supu, mayai, bata, siagi, olive oil, coffee, tea, cocoa. Hivi ndio vitu ambavyo aliviruhusu William Osler. Mboga tu za majani alizipangilia kwa kuangalia kiwango cha wanga kilichomo katika hizo mboga za majani. Cheki zamani walivyo wajanja. Kumbe zamani adui alikuwa anajulikana kwa wagonjwa wenye kisukari. Waliyekuwa wanamwangalia kwa jicho pevu ilikuwa ni nani? Ni sukari na wanga. Leo hii tunayeangalia kwa jicho pevu kwa mgonjwa mwenye kisukari ni vyakula vya mafuta na cholesterol. Tunasahau ya kwamba sukari inaleta shambulio la moyo, sukari inadumaza mwili zaidi na ugonjwa wa kisukari unakuwa sugu na endelevu. Kwa hiyo tunasahau kummonita mgonjwa mwenye kisukari katika kiwango cha sukari ambao anatakiwa atumie. Kumbuka ya kwamba, ona hapa, mboga kama spinach, mboga kama sukuma wiki, asparagus, bilinganya, cauliflower, aliziweka majani ya maboga aliziwekea 5%. Vitu kama karoti, vitunguu, okra, bamia yani beetroots, mushroom aliziwekea 10%. Ndio maana mimi katika program ya sayansi ya mapishi simshauri mtu atumie juisi ya karoti, simshauri mtu atumie juisi ya beetroot wakati ni mgonjwa mwenye kisukari. Huwa nashangaa sana mgonjwa mwenye kisukari anaambiwa atengeneze smoothies za beetroot, za karoti. Karoti moja ukiichukua ukaitengeneza juisi haiwezi hata kufika hata robo tu ya kikombe. Maana yake ili uweze kutengeneza karoti ambayo hii ni starchy vegetable, ili uweze kuitengeneza juisi unahitaji karoti za namna hiyo hata 10 uzisage ndo upate juisi ya karoti. Sasa wewe unatakiwa utengeneze eti smoothie ya carrot, utengeneze smoothie ya beetroot, alafu unywe at the same time. Wewe ni mgonjwa mwenye kisukari, sukari yako inasoma 15 na uko kwenye dozi ya insulin na uko kwenye dozi ya dawa zaidi ya 2, uko kwenye metformin, uko kwenye glibenclamide. Sishauri katika hayo. Ndio maana sayansi ya mapishi ina criticize vibaya sana kumpa mgonjwa mwenye kisukari kiwango kingi cha sukari kwa namna hiyo. Unaweza ukatumia carrot vizuri kabisa kwa kukatia katia kwenye mboga, kwa sababu nina imani ya kwamba hauwezi hata ukatumia karoti zaidi ya moja, tena yenye size ndogo kabisa. Kwa hiyo carrot kama kwenye mboga sawa, lakini kwenye juice no, strict no, strict X, unaendelea kujiumiza katika mwili wako.
Lakini unaendelea huku viazi sijui nini. Sasa hivi ukienda kwenye mahoteli siku hizi wagonjwa wenye kisukari wanapikiwa viazi mchemsho. Wanaepuka vyakula, wanaepuka mafuta. Lakini tunaona huku William Osler, sio kwamba chakula chake alikuwa atumii mafuta, diet yake ilikuwa atumii mafuta. No, the father of modern medicine alitengeneza eating pattern nzuri sana. Alijua ya kwamba fat is the natural flavor of the food, kwamba chakula ili kiwe na ladha, kiwe kinavutia mdomoni, kiwe mouth watering, kikumwagishia udelele, chakula kinatakiwa kiwe na mafuta. Fat is the natural flavor of the food. That's why most skimmed milk ukionja ni tasteless. Ukichukua full fat milk ina ladha. Kwa hiyo fat is the natural flavor of the food. That's why most skimmed milk wanaongeza vanilla flavor, wanaongeza flavor mbalimbali ili kuweza kukutrick taste buds za ulimi wako. Kwa hiyo kiujumla tu ni kwamba mimi nataka tu nikwambie the matter here ni kujua mafuta gani ni mazuri. Katika video zangu zijazo tutajifunza mafuta gani ni mazuri. Kwa hiyo utaona hapa ya kwamba viazi aliviwekea 20% of carbohydrate. Kwa hiyo zamani food arranged approximately according to the content of carbohydrate. Walikuwa wanapangilia vyakula kulingana na kiwango cha carbohydrate katika hicho chakula. Lakini sasa hivi ni tofauti kabisa mgonjwa mwenye kisukari. Sasa swali la kujiuliza, je, dokta, nileje sasa ili nijue nakula kiwango sahihi? Jibu ni rahisi sana. Ili uweze kujua unakula kiwango sahihi cha wanga, hakikisha ya kwamba kile kiwango unachokula kama bado kinapandisha sukari, ni ishara ya kwamba unatakiwa uendelee kupunguza kupunguza. Kama umeambiwa ngumi yako ndo kipimo, hakuna sehemu yoyote ambayo imeandikwa binadamu au mgonjwa mwenye kisukari ngumi ndo kipimo au ngumi ya binadamu ina calories ngapi. Kwa sababu gani? Mimi nina ngumi ukubwa fulani fulani, na wewe unayenisikiliza una ngumi yenye ukubwa huo. Kila mtu ana ngumi yenye ukubwa wake. Sasa ingetakiwa tujue ya kwamba hizi ngumi tunajuaje kwamba ngumi ya fulani ina calories fulani? Je, kuna uhusiano wowote kati ya ngumi ya binadamu, kiwango cha ngumi ya binadamu cha wanga ni sawa na mahitaji ya mwili wako ili iweze kukupa nguvu? Hapana. Ukiona bado unatumia ngumi ya wanga na bado sukari yako inapanda juu na unakimbilia dozi au unaendelea kuongeza dozi na mwili wako unaendelea kuchakaa na kudumaa na malalamiko yanazidi kuongezeka, ni ishara ya kwamba ile ngumi bado mwili wako haustahimili. Unatakiwa uendelee kupunguza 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 mpaka pale utakapohakikisha kwamba hiki ndicho kiwango ambacho unastahimili. Na hivyo ndivyo ambavyo sayansi ya mapishi imekuwa ikifanya. Baada ya kusema hayo, sasa tumejifunza ya kwamba namna gani watu wa kale walivyokuwa wanashughulika na ugonjwa wa kisukari na ni vyakula gani ambavyo vilikuwa vinaangaliwa kwa jicho pevu, tukaona ni vyakula vya sukari na wanga. Lakini kadri dawa hizi zilivyokuwa zinagundulika ndivyo kiwango cha wanga kilikuwa kinaongezeka kinaongezeka, na hadi sasa hivi tumefikia kwamba mgonjwa mwenye kisukari anakula wanga na sukari wakati mwili wake haustahimili vyakula vya wanga na sukari. Na hapo enzi na enzi ugonjwa wa kisukari ulitafsiriwa ya kwamba mwili wa binadamu unapungukiwa ufanisi wa kutumia chakula cha wanga na sukari kama chanzo nambari moja cha nishati ya mwili. Na hivyo basi mgonjwa mwenye kisukari aliondolewa kabisa katika vyakula vya wanga na sukari na alipewa vyakula ambavyo vina kiwango kidogo cha wanga na sukari. Tunaona hata katika vitabu mbalimbali ikiwemo kitabu cha William Osler alitumia mboga za majani kwa kuzipanga katika makundi manne. Alitumia 5%, 10%, 15% and 20%. Haimaanishi kwamba kama unakula mboga za majani haupati wanga mle. Ndio maana hata William Osler alizipanga katika makundi mbalimbali kulingana na kiwango cha wanga kilichomo mle. Leo hii mgonjwa mwenye kisukari anaambiwa atengeneze juisi ya carrot, juisi ya beetroot anywe wakati tayari ana sugar intolerance, hawezi kumetabolize, na anatengeneza juisi ya starch vegetables. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tumekuwa.
Kwa hiyo tumekuwa, lakini tunapingana pia hata na International Diabetic Federation ambayo inatuambia kwamba endapo tukipunguza 10 gram ya carbohydrate katika mlo wetu kila kukicha, tuna uwezo wa kupunguza uniti moja ya insulin kujiinject. Maana yake, njia nyingine au tafsiri nyingine ni kwamba kadri tunavyopunguza kiwango cha sukari katika chakula tunachokula, tunapunguza uhitaji wa dozi kubwa ya dawa. Hiyo ndio tafsiri yake. Kwa ndio maana mimi huwa nawaambia kwamba ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa lishe. 98% mjadala unatakiwa uwe tujadili lishe na tujadili mienendo mingine ambayo inachangia kudumaza mwili wa mgonjwa mwenye kisukari. Kuendelea kumpa sukari wakati mwili wake haustahimili sukari ni kuendelea kudumaza mwili wake na kuendelea kuletea complications zingine ambazo ni hatari sana. Na hivyo basi, dawa pekee haiwezi kumsaidia mgonjwa mwenye kisukari kufikia mafanikio. Huwa nasema endapo mgonjwa mwenye kisukari tumefikia hatua ya sasa hivi kumwambia mgonjwa mwenye kisukari ale chochote halafu anywe dawa, huko tulikofikia ni kubaya sana. Mgonjwa mwenye kisukari anatakiwa ajue ya kwamba kuna vyakula ambavyo yeye hastahimili kula, sio vyakula rafiki, vinapandisha sukari haraka. Inapokuja kwenye kuchagua aina gani ya chakula ule, hauna hata haja ya kuambiwa na nani akupe ushahidi wa namna gani. Kama kile chakula ukila kinapandisha sukari, kiweke X, kiweke pembeni, angalia vyakula vinavyokupa nafuu. Hakikisha kwamba unapata elimu hii zaidi. Sina muda wa kuongea mengi zaidi, lakini nimeandika haya yote hapa, nafafanua tu katika kitabu changu cha Sayansi ya Mapishi, Suluhisho la Kitambi cha Wanga na Magonjwa ya Lishe. Nimerejea katika vitabu mbalimbali, kwa madaktari mbalimbali, tafiti mbalimbali, watu mbalimbali walioweza kuwaokoa wagonjwa wa kisukari wakaondokana na hizo ghasia na maumivu ambayo unaambiwa kwamba ugonjwa wa kisukari ni ukishaupata basi wewe utakuwa kwenye masononeko, maumivu hayo milele na hauna namna ya kuweza kuyashughulikia hayo maumivu. Huo ni upotoshaji na ni uongo mkubwa. Haukuzaliwa na ugonjwa wenye kisukari, na binadamu hana mamlaka na hana mamlaka namna hiyo, lakini Mungu pekee ndo mwenye mamlaka. Naamini ya kwamba utaondokana na hayo maumivu, naamini ya kwamba utapata nafuu kubwa sana. Kikubwa tu usichoke kutafuta maarifa, haijalishi umepitia sehemu mbalimbali bila kupata mafanikio. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Hakikisha una subscribe katika chaneli yangu hapo upande wa kulia juu, kliki subscribe, na baada ya hivyo utakuwa unapokea video zangu kila siku za mafunzo ya sayansi ya mapishi.